Samahani, naitwa mtumishi Ibrahim kutoka kanisa la Anglikana. Roho wa Mungu amenivuvia kuhusiana na maisha yako.
Samahani dada, hapa kwetu hakuna kazi ya ulinzi, na hata hivyo sisi geti hatuna, maskini ya Mungu. Sijui tukupe kazi gani nyingine itakayokufaa.
Kivipi? Na kwa nini yule ni mdogo wangu na anasoma, nasomaje sasa?
Mimi nasafiri. Nitasafiri kama wiki moja hivi au mbili. Kwa hiyo nilikuwa naomba uende ukakae na nyumba yangu. Nilikuwa naishi na mdogo wangu, lakini mdogo wangu yupo kwa kakake.
Akasema nikuchukue nikupeleke mahali fulani tukakupake dawa. Sawa eh?
Hivi wewe na mke wangu mpoje?
Wewe Judy, kuna nini?
Kaka, macho yangu.
Macho amefanyaje?
Macho yangu mimi hayaoni.
Wewe umegusa pabaya. Yaani huyo mtoto unamchukua, umerukaruka wewe ukamoja kumchuna mtoto. Yaani wewe takunyoosha. Yaani umemchukua mtoto. He. Kitakacho kukuta.
Sasa Judy, mlango wa chumbani kwako ndio huu. Sawa. Inabidi uingie ukabadilishe nguo. Alafu kingine nimekumbuka. Judy, wewe mbona nilikwambia unisubiri hapo nje afu nimetoka sikukukuta?
Kaka walimtuma mtu aje kunichukua.
Mimi nimetuma mtu aje kukuchukua? Yaani mimi nikwambia nisubiri hapo nje afu nitume mtu tena aje kukuchukua. Alafu unajua nimepata tabu kiasi gani kutafuta. Wewe mtu hauoni, mtu anakwambia msubiri hapo nje, wewe bado unaona unapata mwendo unaondoka. Ah, ulipokuwa unaenda unapajua sasa. Eh? Ah, ningesikia Judy kagongwa na gari huko. Ingekuwaje? Yaani siku nyingine mimi nikwambia nisubiri. Hata aje mtu akwambie mimi nimemtuma, usikubali kuondoka. Subiri mpaka mimi kaka yako nije. Sijui umenielewa? Ehe, kingine nimekumbuka. Si unakumbuka tumetoka hospitali sasa hivi? Daktari akasemaje? Daktari akaniambia macho yako hayana shida yoyote. Yaani hayo macho yako hayana tatizo, ni kana kwamba ni mtu uko safi kwenye macho. Au unaniambia uone kivipi?
Kweli mimi sioni. Kwani daktari ndo na macho yangu?
Judy, yule taaluma yake unajua kasomea. Anafanya kazi kwa weledi. Au kuna kitu ambacho mimi sikielewi?
Unachokiwaza ndio hicho hicho. Ni kweli unaona.
Sasa kwani wewe lengo lako ni nini? Maana unipofushe, mara unionyeshe. Nini lengo lako?
Swali zuri. Chagua kitu kimoja, uwe kipofu maisha yako yote ama uwe mfanyakazi wangu lakini unaona.
Mfanyakazi wako? Kwa hiyo unataka uwe unanituma mimi niende kuwa watu, sio?
Judy, usikariri maisha. Mimi nimejitolea kukusaidia tu. Nimekupa macho ila bado hauriziki.
We, tena unyamaze. Yaani umenipofusha macho yangu, afu unasema afu unajisifia. Sasa unajisifia nini hapa?
Sasa mimi naondoka, naona kama unaniletea kiburi.
Bwana we nenda, mimi nishapata macho yangu, wewe wa nini tena? Nendaga huko.
Sawa. Ila nakukumbusha tu. Nikiondoka naondoka na macho yangu.
Wewe usifanye hivyo.
Sawa, nimekubali kuwa mfanyakazi wako.
Safi sana. Kaka yako anakaribia kufika hapa tulipo. Kwa hiyo wewe jifanye kipofu, atakupeleka hospitali, wewe utaigiza hivyo hivyo kama hauoni.
Kwani kaka mimi naweza kukudanganya? Kweli mimi sioni, si unaona? Sioni kweli. Ona sasa kaka.
Nini?
Sijui hata kitambaa changu nimekitupia wapi.
Hiyo ndo faida ya kuondoka bila taarifa. Mtu akwambia msubiri wewe umeondoka. Sasa na mimi nitajua umekitupia wapi. Nenda zako ndani bwana.
Mwana leo unafurahi hivyo kulikoni? Nipe siri ya mafanikio.
Yaani siku hizi nina furaha sana.
Vipi? Wapangaji siku hizi hawasumbui kulipa hela za kodi?
Sio hivyo. Yaani Jay sasa hivi amepata kiboko yake. Amekuwa mnyonge huyo. Pilitoni kubwa.
Oya vipi?
Kama kawa mwanangu, vipi hapa?
Nini na sabufa yangu unaenda nalo wapi?
Sasa mwanangu, kumbe unaongelea hivyo. Oya, sikia mwanangu. Mimi nimekaa hapa mwanangu nakula mangoma ujue. Nasikiliza muziki mwanangu, nasikia kina Dogo Patene kina nani. Afu redio inaanza kukoroma hii hapa. Unajua? Kwa hiyo nikasema hii hapa redio mwanangu niichukue nikaipeleke kwa fundi. Kwa hiyo nipeleka kwa fundi hapo nikarekebishe chapo nije ni tuendelee kukula mangoma hapa, si unajua?
Oya naona sasa unaanza kuvuka mipaka yako. Si ndio hivyo? Naona unaanza kuvuka mipaka yako. Tulikubalianaje humu ndani?
Sasa mwanangu tunaishi nyumba moja hii hapa mwanangu, mimi nikae kimya kimya tu mwanangu, wakati goma liko hapa bufa mwanangu. Mimi nalipeleka kwa fundi, imezingua kidogo siku na nyaya imekatika humu.
Kila mtu ashike cha kwake, ndo tulichokubaliana. Ulinishirikisha.
Simu yako haipatikani. Nimekupigia mwanangu simu yako haipatikani, nikasema fresh. Ngoja mimi nipeleke mimi mwenyewe baridi watu akija tamuelekeza mazingira, hata kama ni 10,000 yangu nitakuwa nimetoa kule anirudishie.
Niambie na mimi nifurahi, kimempata nini mjinga yule?
Nimepata mpangaji. Muda wote mpangaji mibange iko mdomoni. Maskini Jay.
Afadhali kapata komesha yake mpuzi yule. Do. Maskini Jay wangu. Mungu akutangulie katika magumu yote unayopitia.
Sabufa yangu rudisha pale.
Sikia.
Nilikwambia ukitoka huko ni chumbani kwako na mimi chumbani kwangu. Vitu vyangu ni vitu vyangu, vitu vyako ni vitu vyako. Mimi nishakugusa vitu vyako. Kwa fundi.
Ngoja kwanza mwanangu. Kwa hiyo wewe sometime moja tunaanza kufikiria na vibaya au unanichukulia kwamba mimi redio na kudanganya au?
Babu. Babu. Yaani katika kitu ambacho tutaendelea kukwazana humu ndani ni wewe kuendelea kugusa vitu vyangu. Tangu uje hapa umeona mimi ninashobokea vitu vyako.
Sikia basi. Sikia, zima ngoma mwanangu. Sikia mimi nikuelekeze mazingira au sio? Iko hivi. Mimi mwanangu juzi kati hapo niko na wanangu tumepiga mishindo. Sawa. Afu wanangu sometime moja ile nini tumekimbizwa na polisi, wakawa wamekamata nini wanangu wako Lumango ujue. Kwa hiyo nikasema nini? Ngoja niongee na mwanangu White, tuchukue hii hapa twende kwa mwanetu hapa tukaiweke bondi, alafu ile kwa kuwa mwenyewe White msamaria mwema, tuiweke bondi ili mimi niende nikawatoe wanangu. Alafu ile mwisho wa siku mimi nitasalauka nini mtaani, tarudisha mzigo huu hapa mwanangu. Kwa hiyo mwanangu wewe fanya roho ya amani, twende hapo kwa jamaa hapo kwa Mangi mwanangu tukaitie bondi ili mimi nipate hela kwenda kuwatoa wanangu, kwa sababu wale wanangu ndo kila kitu.
Hivyo jamaa una akili timamu kweli wewe? Hivyo akili zako zinakutosha kabisa? Sasa hao wanao na mimi vinahusiana vipi?
Sasa hizo shemeji.
Salama shemeji, shikamoo.
Marahaba. Nimerudi, naingia ndani, nasikia hodi. Kwenda kufungua na kutana na sura mwanaume. Lakini mtu mwenyewe hata simuelewi. Yaani ni mtu ambaye kama alikuwa anatafuta tafuta kitu, namuuliza vipi haeleweki. Sasa sijui alikuwa anakutafuta wewe au alikuwa anatafuta nini.
Eh? Yaani wauni wenzako, wavuta bangi wenzako na mimi vinahusiana vipi? Mimi nawatuma kwenda kuiba. Eh? Mimi ndo nawadhamini sasa. Yaani mimi ndo bosi wenu. Yaani mkiiba huko mkikamatwa mimi ndo nije nitoe hela nikaenda kuwatolea jela, si ndio hivyo? Watu heshimiane babu, rudisha sabufa langu pale. Afu hizo tikadi unazoleta hizo tutaendelea kugombana hizi. Sijui unanielewa? Hasa hapo ndo tunaona wabaya kweli sasa. Alafu sio kwamba nakuogopa, yani hapo ndo tutaonana wabaya kweli. Pale rudisha vitu vyangu.
Sasa mwanangu, kumbe wewe sio msalia mwema. Wewe mwanangu, wewe kumbe sio msalia mwema kama hivyo. Wale mwanangu ni watu, wale binadamu wale, afu washikaji mwanangu.
Kumbe unijui vizuri. Mimi mwenyewe
Oya, hebu sikia mwanangu. Waiti. Oya mwanangu, mbona vitu vidogo tu hivi babu?
Achia. Alafu mwanangu jiangalie wewe, vitu vyangu kaa navyo mbali kabisa.
Kwa mwanangu vitu vidogo hivyo mwanangu, leo unachukulia baridi baridi, unachukulia ile kwamba wale wako jela sio watu. Kwa sababu gani? Hicho kitu unachokifanya mwanangu, hicho ni unyanyasaji wa kijinsia. Haiwezekani mimi nakwambia wanangu ile tuwaokoe, afu ile unakuja unanyang'anya kama hivyo. Sema nini? Hii TV na ile sabufa lako mwanangu vitoe. Kwa sababu mimi ninapokuwa naviangalia vinakuwa vinaletea ile maruani. Kuna siku tutakuja ile kuonekana kwamba sisi hapa wezi, afu kumbe mimi mtu wa amani.
Huyu atakuwa ni danga la shoga yangu Flora. Flora naye akamatiki. Ah, shemeji, huyu atakuwa ni Muha, labda anamdai dada.
Sawa. Hivi ndani kuna kitu chochote ambacho kimepungua?
Amna, labda ni gesi tu ndio limeisha.
Okay. Sehemu wanapojazia wanapajua?
Hapana, sipajui, ila nikienda nitaulizia.
Sawa. Subiri nikakuchukulia hela.
Sasa Mdoli, vipi kuhusu hatima ya mdogo wangu? Ina maana ndo atakuwa kipofu mpaka maisha yake yote ama vipi?
Kwanza kabla sijakujibu, ulikuwa unampeleka wapi na lengo lako lilikuwa ni nini?
Bana, kama ushajua kuna sehemu nilimpeleka, alafu nataka kujua lengo lake lilikuwa nini, sikupona.
Kwa hiyo unafanya kinyume na ninavyotaka mimi, sio?
Bana, ngoja nikwambie. Wewe ulisema umempofusha mdogo wangu kwa sababu asione kinachoendelea humu ndani baina yangu mimi na wewe. Sasa nataka kuambia hivi, mrudishie macho yake aone kama awali, alafu mimi nitajua pa kumpeleka.
Sawa, ila nakukumbusha tu, swala hili nitalitekeleza kwa matakwa yangu, sio kwa kulazimishwa.
Nini? Alafu mbona unaongea kama unanimudu sana? Mbona mwanzo wakati tunakubaliana tulikubaliana kwamba tutaelewana vizuri tu. Nakuja. Epi, karibu. Lakini leo sitaki kusikia chochote kinachohusiana na mapenzi. Siko sawa kabisa.
Najua hilo. Ndio maana nimekuja walau nikufariji, nikufanyie fanyie masaji mwili mzima, walau utapata ahueni.
Sasa kama kaka akifanikiwa kunirudisha kule kwa dada, Ina maana makubaliano yangu mimi na wewe yatakuwa yameishia hapa, si ndio?
Ndo nikuulize kwanza, wewe uko tayari kuondoka hapa ndani?
Sawa. Hata kama nikibaki, kutakuwa kuna faida gani? Si bora hata niende kule kwa dada, hakuna hata masharti.
Sawa, ila kama utafanikiwa kwenda ukiwa na shida na mimi niite, nitakuja kukusaidia.
Ha? Sasa nitakuitaje wakati na mimi nipo kule? Au ndo mpaka nirudi huku tena nianze tena kukutafuta?
Hapana, utakunja mkono wako, utapuliza mara tatu, kisha ita mdoli wa maajabu, nami nitakuja.
Okay.
Hebu sijui nikwambie nini. Ila sidhani kama matatizo yangu yanaweza kutatuliwa kwa hiyo masaji yako unataka kunifanyia. Wewe acha tu nipambane na ile limdoli kwanza.
Mdoli? Mdoli gani unamwongelea wewe?
Epi nakuheshimu najua. Umeona sasa unaacha naongea hata vitu ambavyo havieleweki.
Okay, sawa. Naomba walau tu uniruhusu nikupeleke ndani. Maana naona kweli umechanganyikiwa.
Epi sikia. Huko ndani kuna mdogo wangu Judy, sawa? Na sitaki kuingiza mwanamke yoyote kipindi chote atakachokuwa naishi hapa.
Okay. It's fine, Jay. But just know I love you. And I will wait till we will be together. Okay?
Yeah. Okay.
Bye.
Halo shogangu.
Halo.
Mambo?
Poa za huko?
Au kupoa.
Tangu sijakupigia simu maana nani niko bize bize.
Bwanako kasharudi shogangu.
Sasa kwa nini hujaniambia?
Mama wewe nilikuwa busy kwa sijapata hata muda wa kuongea nawe.
Ah, ungenipata taarifa jamani.
Ndio hivyo tena sijapata muda wa kuongea.
Kuna mpya gani huko?
Alafu shogangu pata bwana mpole.
Na mimi mpole, yani ndio tabia yake. Hana hata kikili. Mpole kama maji ya mtungini vile.
Shogangu mimi nakujua vizuri. Hujatulia kabisa. Kila siku unahangaika na wanaume tofauti tofauti. Alafu kama unavyojua shogangu, mimi situlii na mwanaume mmoja. Nikipenda leo, kesho naachwa. Unajua sijawahi kupata upendo na mwanaume mwenye mapenzi ya dhati kwangu. Lakini hapa kwako nimeyapata, maana mume wako ni mzuri kwanza, mstaarabu, mcheshi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Unaonaje ukaniachia mwanaume huyo kwako, afu ukaendelea kuhangaika na wanaume wengine huko nje? Kwa unaweza ukaniachia bwana wako au unaonaje?